Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, jambo la mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Allah ambaye ametupa neema ya kuwa binadamu, ashraf makhluqatillah, kiumbe bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiumbe mwanadamu. Lakini baada ya kutumba hajatuachia hivi hivi, akatupa miongozo. Hili nalo ni la kumshukuru Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri. Hapa katikati kuna maradhi yalizuka, Mwenyezi Mungu ayatokomeze, min sayyi al-asqam, katika maradhi na majanga mabaya yalikuwa ni maradhi ya COVID-19, coronavirus, maradhi ambayo yanahusiana na kukohoa sana na kadhalika. Maradhi haya yalitatiza jamii kubwa na ilikuwa sababu ya kuwaondosha wengi, lakini alhasiri ni maradhi yatokamanayo na kukohoa sana. Leo inshallah tutajifunza mubashara dawa za kutibu maradhi kama ya kiharusi. Na chupa hapa imeandikwa hivi: hukinga maradhi yote ya hewa, huzuia korona, huzuia mafua makali, huongeza CD4, hudhibiti maradhi yote ya zinaa, huongeza nguvu mwilini, hutoa sumu mwilini, lakini pia na maradhi ya kiharusi. Chupa hii tuifanyieni kazi. Tiba yake hii anaweza pia akatekeleza, anaweza akatekeleza pia mama ambaye yuko jikoni, anaweza akajitibia maradhi. Kifua kwa mtu mzima ni kibaya, sio kizuri. Kifua kwa mtu mzima kisikie hivi hivi. Lakini mbali ya hivyo, ukiumwa na kifua unakohoa ukiwa ndani ya gari tabu, kwa sababu huwezi kuwasha AC. Lakini pia ukifungua kioo pia tabu, kwa sababu mavumbi yakikukuta unaanza kukohoa. Mafua yenyewe yanatesa sana, azukamu, mafua. Ukijua mafua nayo ukiyapata utafutiwa madhambi, kwa sababu ni maradhi mabaya. Naona Firauni bwana, Mungu alivyomchukia, miaka 40 hata mafua hajaugua, mpaka ile afya yake ikamghuri, akajiona yeye ndio jaalia wa ulimwengu, akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tulichosomeshwa, idha ahabba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamjaribu, anamjaribu, anampa maradhi mbalimbali. Lakini pamoja na hivyo, mtu akipatwa maradhi asikae hivi hivi, asiseme tu mimi Mwenyezi Mungu yuanipenda basi mimi sijiponyeshi. Hapana, ajiponyeshe. Japo tukisoma katika athari za waja wema, alikuwepo sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliomba dua, Rabbi ja'alni humma ala jasadi, Mwenyezi Mungu mimi nipe homa mwilini mwangu, lakini homa hilo la tamnaani ani sala wal jihadi wa hata alqaqa, lisinzuie tu kuswali, kufunga, kwenda jihadi mpaka siku nitakapokutana na wewe. Sasa wale ni mawalii wa Allah. Aliumwa yule bwana mpaka siku ya kuondoka duniani. Wanasema hata faraka dunia, mpaka siku ya kuondoka katika ulimwengu akawa anaumwa. Hii dawa nimeikumbuka labda kwa sababu mimi mwenyewe nimepatwa na mafua makali na kifua, na hii dawa nikaikumbuka nikaitumia ikanisaidia. Sasa hapa kuna dawa tatu zinasaidia mafua makali na kukohoa tu bila sababu, dhiki. Dawa ya mwanzo ni sadiria, tushaielezea. Dawa ya pili ni njia ya steaming, kujifukiza, inaitwa dukhani.
Hata zote hizi. Dawa ya tatu ya leo inaitwa Atuqa. Atuqa. Dawa hii leo ndo tutaielezea. Dawa hii matengenezo yake, kwanza unachukua zanjabili, unachukua tangawizi nne, unachukua tangawizi nne. Dawa nzuri kweli kweli hii. Unachukua tangawizi nne, hebu fungua. Fungua hii tangawizi nne. Hizi ni nne, nazikata tu kulainisha mashine ili isishindwe, lakini hizi unajua tangawizi yenyewe tu ukiila dawa ya kifua eti na inatibu saratani za aina zote, na Mtume mwenyewe alisema hii ni tiba. Tangawizi ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, naona bwana, ya nne. Sawa eh? Unachukua malimao mawili makubwa bila kumenya. Wajuaga limao ikikutana na asali, bila shaka hii ni tiba ya kuondosha sumu mwilini. Kama hauna madonda ya tumbo ukiitumia hii wang'ara bwana, hata jasho yako yaondoka harufu, maradhi ya ajabu ajabu hayakukuti. Malimao bwana ni tunda zuri sana hili. Unachukua malimao mawili bila kuyamenya, ila unayakata ili yafanye kazi. Yaani hivi ndo la kwanza hilo. Alafu la pili hili limekatwa katwa, lakini ni mawili haya eh? Malimao mawili. Unachukua pilipili kichaa tano. Chukua pilipili kichaa tano. Wahid, ithnain, thalathatun, arbaatun, khamsatun, hizo sawa eh? Unachukua kitunguu maji kimoja, basal. Unachukua kitunguu maji hichi ni kimoja, asema tu nimekikata hakadha. Unachukua punje saba as-saum za kitunguu saumu. Kitunguu saumu kihesabie maradhi 40. Kihesabie maradhi 40. Haya, punje 10 za as-saumu. Hichi kitunguu saumu kina siri sana hichi. Nafanya mambo kwa witiri au kwa shufa. Hujui hizi namba zimeapiwa kule walfajiri walayalin ashr, alafu washafi'i walwatr, shufwa na witiri. Hivi ukivichukua saba hivi ukichanganya na ndimu ni kinga ya ajabu ya uchawi usiku. Unajua hilo? Haya, punje 10 eh? Punje 10 tunahesabu wahid, ithnain, thalathatun, arbaatun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamanatun, tis'atun, ashara, asharatun kamila. Punje 10. Tushamaliza? Hapana, hatujamaliza. Shika, shika Khudhaif, hatujamaliza. Kama hatujamaliza, tunaweka na moya, tunaweka na 1 lita ya maji, tunaweka na lita ya maji, lita ya maji, 1 liter. Wajalna min almai kulla shay'in hayy, kila kitu tumekipa uhai kulingamana na maji. Ilikuwa tusage kabla ya kuweka maji eh? Sawa, namna hiyo. Alafu baada ya hapo tumemaliza? Hatujamaliza. Tukiwa hatujamaliza tunaweka na asali, tunaweka na asali. Haya maji haya nitayaweka baada ya kusaga, sorry kidogo eh. Nitaweka na asali pia eh. Nisikuelekeze kimakosa ukasema mbona haifanyi.
Sawa. Maji yangu yale nitayaweka mwishoni kutengeneza dawa yangu hii. Hakadha shifta au shufta, wanasema aiwa shiftu. Haya haya, nionyeshe mfano wa kusaga kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tayari eh? Jazakallah khair. Hapo tayari. Sasa kama hapo tayari, naweka asali yangu hapo. Asali yenyewe changanyie kidogo. Changanya na asali. Basi hapo nimechanganya na asali. Ni hatari hivi kweli kweli. Haya, nachanganya na maji yangu, afu baadaye nitamalizia maji yote. Naichanganya ili iwe nyingi kidogo. Haya, kidogo tu isiruke. Basi basi. Hapo ishachanganyika vizuri. Bismillahirrahmanirrahim. Vitu vitamu lakini dawa. Haya. Taenea humu kweli? Taenea inshallah. Hachukua. Dawa yetu ni hii, imekamilika. Ikishakamilika hivi, ipate Ikhlasi 7. Hebu tuzisome pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mara 7. Ipate Falaq 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Ipate Qul a'udhu birabbin nasi 7 pia. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ipate salatu nari ya moja. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bil uqad wa tanfarij bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa istisqal qamar bi wajhi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Ipate ile sala ya mtume ya kuondosha maradhi moja. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Bas khalas. Hapo tayari dawa hii, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, ndo hii tamu, inatibu maradhi ya vifua, inakuwa kama hii.
Hii humo imo dawa, ndo hii mfano wake. Matumizi yake, unakunywa vijiko viwili kutwa mara tatu. Unakunywa vijiko viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni, viwili. Insha Allah ukinywa hivyo viwili tu utaona namna inavyokuweka vizuri. Dawa hii inaitwa Tuka. Jaribu kuitengeneza kwa sababu ya watoto kusumbuliwa na vifua, mafua makali, na wewe mwenyewe, na kifua cha mtu mzima si kizuri. Lakini jambo la mwisho kabisa, harakati hiyo hauna, basi sisi tushaiandaa. Namba zetu ndio hizo zinazopita katika vioo, utaoneshwa hapo. Sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam Buguruni, na popote ulipo inshallah duniani tunaweza tukakusogezea. Sasa hii ili uipatie vizuri, iende pamoja na hii, iende na hii. Tiba ya mvuke ni nzuri sana. Mtu mmoja juzi wa mbali alinielezea sifa zake, hata nami naipenda, lakini vile vile uchanganye na hii, hasa maradhi yanavyokuwa sugu. Unakula hii, unakula hii, unajifukiza hii, utauona mwili wako utakaa vizuri. Niishie hapa kwa kuambia wa ila liqa.